Nyingi sana kwa vijana wetu, wakina mama ambaye hawana kazi wakati huu. Ajira itapatikana na pesa itakuja katika kaunti zetu hapa. Mnaona sisi na Kibaki tulileta Lapsset, Lamu Port. Si Lamu Port sasa inaanza kufanya kazi, lakini ile ambayo imejengwa Lamu wakati huu ni kama unaweza kusema ni 10% tu peke yake. Maana yake tulisema hivi tulichora ni 32 berths. Sasa ni 3 berths peke yake ambazo zimejengwa. Ingine bado hazijajengwa huko. Ili lakini meli kubwa kubwa zinaweza nakuja hapo Lamu. Lakini meli hizi kija nataka ziwe na rasilimali ya kupeleka kutoka naye hapa. Wanaleta mali hapa, lakini vile vile wawe na mali ya kutoka naye. Wakati hiyo wanaenda Mombasa, SGR inabeba container kupeleka huko nchi kavu, lakini kitoka huko inarudi karibu bila chochote. Tunataka saa ile container narudi imebeba kitu. Hapa tumefanya mpango ya kujenga reli kutoka Lamu kupitia hapa hapa Hola kuingia Garissa, alafu iende mpaka huko Isiolo. Kutoka Isiolo pale inapanda moja naenda mpaka Ethiopia, Addis Ababa, ingine inapanda pande hii mpaka Juba, Sudan Kusini. Hiyo ni phase 1. Phase 2 inatoka Juba inaingia mahali inaitwa Bangui, Central African Republic, inaingia Cameroon mpaka bandari ya Cameroon inaitwa Kribi. Tutakuwa na daraja ya reli ambayo inaunganisha bahari ya Atlantiki na bahari ya Hindi. Kribi. Sasa bidhaa, magari ilikuwa inatoka pande ile inapita hapa inaenda mpaka Lamu. Inatoka Lamu inapita hapa na kwenda kule juu. Lakini sasa hapa Mtana River mpaka tuwe na bidhaa ambayo gari ya moshi itakuwa inabeba kutoka hapa. Soko itapatikana tayari. Lakini kama soko iko na hakuna bidhaa ya kuuza, si kazi bure hiyo. Kwa hiyo mimi nataka kuambia nyinyi kwamba sisi tuko na mpango, tuko na mpango. Hata kama sasa mambo yenu imekuwa na vile imekuwa, lakini hiyo ni kazi ya shetani, na hakika Mungu atafanya kazi yake. Tuna hakika ya kwamba Mungu atafanya kazi yake na hii mpango itakamilika. Wakati hii mimi niko tayari kufanya na nyinyi kazi. Naenda sasa Amerikani. Kuna mkutano mkubwa wiki ijayo kule Amerika ambayo imeandaliwa na rais wa Amerika Joe Biden, inaitwa USA Africa Summit. Amealika marais wa Afrika 49 wanakwenda kufanya kazi, kuongea juu ya mambo ya uhusiano baina ya Marekani na Afrika. Na mimi nimealikwa kama AU Special Representative on Infrastructure. Naenda kuongea na marais pale na wafanyabiashara juu ya investment opportunities in Africa katika eneo ya miundo msingi na zinaweza zingine yote. Kwa sababu mimi naenda, nitatoka kesho kwenda huko. Hiyo nikiwa sasa hapa niseme ya kwamba ile mkutano tumekuwa naye Nairobi siku ya Jumatatu imeahirishwa kwa sababu mimi sitakuweko. Hiyo ndio sababu. Sio ya kwamba sisi tunaogopa mtu yoyote, hatuogopi mtu yoyote. Nataka Wakenya waelewe. Mwingine asema, oh, Raila amekabwa, amekabwa, amekabwa na nani? Mimi siwezi kukabwa. Hakuna mimi naogopa. Tulishinda uchaguzi. Wezi wako pale. Lakini Mungu iko, sio? Mungu wa Kenya iko. Na hakika kweli itatendeka. Asanteni sana. Asanteni sana sana. Thank you.
Usiende. Yes, usiende, tunakuomba kidogo hapa kuna hafla kidogo fupi na pia zawadi yako hapa nafikiria iko wapi mambo ya yes.
Yes, tunakuomba hapa kuna mambo mawili.